Ni level gani ya ugonjwa ambao iko katika mitaa yetu.
Hili zoezi tunaliunga mkono, lakini kile tunachoomba ni majibu yatoke kwa haraka na serikali ituelezee uhalali wa hivi vyeti ambavyo tunapata.
Muliko la Kaya.
Mvuhano kuhusu madereva masafa mare huzashuhudiwa kwenye mhaka wa Kenya na Sudan. Mandio henda sherehe wakati huu wa siku kuu ya Idi mandagwirwa idzamba idara ya usalama. Na rais wa Afrika Kusini adzatahadharisha kukala hali ya mlipuko wa virusi vya korona ni kwenda ikakala mbaya zaidi. Ni matumaini gangu mabomu kwamba mtsanao za kwenda tototo na kukaribisha kwenye murukore urakaya kwa lugha kimidzi chenda awamu ya saa 10 ya mtserero wa dzuwa. Mino ni Habitrisi Dama wa Kahindi. Madereva masafa mare ntsini madzamala suluhu ya haraka kuhusiana na tabu riyoho kahi ya mhaka wa Kenya na Uganda eneo ra Malaba. Kulingana na mwenyekiti wa chama cha madereva masafa mare ntsini Roman Waema, madereva hao manahangaika sana baada ya kuzuliwa kungira ntsini Uganda kwa siku fungahe vivirero. Kulingana na Waema, ni lazima vilongozi abomu atsizi zimbiri kuonana na kusuluhisha mara mwenga kondo iyo.
Madereva wetu wanateseka. Tunasikitishwa sana na kitendo kilichofanywa na jeshi la Uganda kupiga tear gas madereva ambao walikuwa wanafuata majibu yao yamekaa kwa siku 6 wakiwa katika ule mpaka wa Nimule. Tunalaani kitendo cha wanajeshi wa Uganda kunyang'anya madereva wa Kenya gesi za kupikia na hali wao wenyewe wamewakataza kuingia katika mahoteli. Boda ya Malaba, madereva kwa sasa wamegoma.
Karibu.
Leo ni siku ya pili, wamekatalia kuondoka katika boda mpaka usalama wao uhakikishwe.
Kauli yedzaungwa mkono ni kilongozi mbomu wa chama cha asafirishaji mizigo ntsini Dennis Omboka ariyeamba hali karakara na iyo kwa vikare inashuhudiwa kahi ya mhaka wa Kenya na Sudani eneo ra Nimule ambaho madereva Kenya madzazuliwa kungiza mizigo mumu ntsini.
Muriko ra Kaya kwa habari mohomoho uzienzazo.
Ahudumu kwenye sekta ya usafiri wa anatsi pwani madzaonywa kuhusiana na kwatsukula abiria zaidi ya kiwango kilichoruhusiwa ni serikali. Mshirikishi wa utawala kanda ya pwani John Elungata adzamba matatu nyinji hasa za abiria 14 zilizoamrishwa kuwasafirisha abiria anane hakeye vivi zinatsukula abiria 14. Elungata dzema la idara ya trafiki kanda ya pwani kuagwira huduma matatu zizo abiria mandokala madza kwenda kinyume na sheria iyo karakara na kuzulia matatu zizo hadi hari ya hujanga ra korona rindiho kamilika. Wakati huo wadzamba ngira za usafiri kwenye kivuko cha feri cha Likoni na usafiri wa maboti kwenye bahari Hindi kudima kuzingatiwa kikamilifu ili kuepukana na maambukizi ga virusi vya korona.
So wazee, waambie watu usifanye mkutano wa sherehe kwako kwa sababu ni Eid, ama kwa sababu una harusi, ama kwa sababu una matanga.
Muriko ra Kaya kwa habari mohomoho uzienzazo.
Zaidi ya enyedzi 2000 ya kidzidzi cha Seven Stars kuko Utange eneo bunge la Kisauni manaendelea kupigwa ni kipeho kikali fikaho na dziloni na wakati wa mvula ikikala iyo ni baada ya nyumba zao kuvomolwa ni vijana marokodishwa ni tajiri ambaye anaamba kukala nde mwenye shamba iyo. Kuno maafisa polisi makimboza usalama kwa avomeli ao. Maskota ao manamba kukala ao ndo enye halisi ya shamba iyo na kuswakwa kwao si hatua mbidzo kizingatiwa kukala mana urezi na lagizo ra kutsambolanze kuanzira saa 1 usiku hadi 11 za madzacha rikikala ni tatizo ringine riyahendaro kukala maadui a polisi kila siku na dziloni.
Wanamwagamwaga samaki wangu, nikiwauliza niende wapi, wanasema wewe katafute kwa kwenda.
Hapa hatuondoki sisi. Tumesema hatuondoki, tumekita, tuko hapa, tuko nyumbani.
Hata tukifa, watoto wetu bado wako hapa.
Hata baada ya serikali kuimisha uvumoli kumbolana na janga ra virusi vya korona ntsini, bado matajiri manaonekana kwenda kinyume na lagizo riro kuno maropatikana na uvumoli uwo makitabika na hoho ao ambao pia ni anafunzi.
Watoto wanasoma kwa hiyo nyumba, wanavunja vunja, vitabu vinamwagika. Korona hii nitapeleka wapi watoto wanane? Mvua inatupata hapa, watoto wangu vitabu vimenyeshewa, hakuna mwenye anasoma tena. Sasa asubuhi hujui utatafuta njaa, hakuna chakula tunapata, watoto wako nje.
Wakati huu ambao ni wakati wa corona, wanatufukuza, wanataka tuishi vipi? Ama hapa hakuna serikali area ambao tuko? Alafu serikali ifiki hapa, ni hao ndio serikali.
Muriko ra Kaya, kwa habari mohomoho uzihendzazo.
Mshirikishi mbomu wa utawala kanda ya Pwani John Elungata adzatahadharisha enyedzi ya eneo riri kuhusiana na kuhenda sherehe wakati uu wa Idi Alfitri. Elungata adzamba kuhenda sherehe za aina yoyosi ryahu wakati uu ni kuhatarisha maisha gao na ga at'u angine, akiamba yeyose andiyejeza kuhenda sherehe andagwirwa mara mwenga.
So wazee, waambie watu usifanye mkutano wa sherehe kwa sababu ni Eid, ama kwa sababu una harusi, ama kwa sababu una matanga. So wazee, mnajua matanga ni watu wangapi? 10 na ni watu wa familia hiyo, ama sio?
Elungata pia adzaamuru vilongozi ya kijamii mashinani kushirikiana na enyedzi na kuhakikisha kukala idara ya afya ukanda wa Pwani inamanyiswa kuhusiana na aina ya ukongo ugwiranao na virusi vya korona mara mwenga tu at'u magunduwaho.
Alafu kama kuna mtu ametajwa kwamba yuko hivi, mara moja habari inaenda kwa officers wa afya mara moja. Na wewe pia unapopewa habari, chukua hatua ya mara moja. Hata mask ziko hapa, tutazidi kuleta nyingi, ndio kila mtu avae mask. Hata wewe ukiwa na mtoto unatembea naye njiani, mpe mask. Na unajua hii ugonjwa ni rahisi sana kuishinda ukifuata tu hiyo sheria ambayo imetajwa: nawa mikono, acha mikutano, wacha msongamano, kaa nyumbani kama unajisikia mgonjwa, vaa hii, tunasema barakoa.
Wakati huo huo, Elungata adzavoya enyedzi kuendereza kuzingatia masharti ga kiafya ili kupambana na janga ra korona.
Muriko ra Kaya, kwa habari mohomoho uzihendzazo.
Idara ya usalama kwenye eneo ra Likoni idzamba kukala idadi ya ahenda biashara kwenye eneo riro indaongezeka kala kundakala na ushirikiano mudzo kahi ya enyedzi na idara iyo kwenye eneo riro kwenye kupambana na makundi ga kihalifu. Kulingana na mwanatsini wa kamishina wa eneo riro Francis Kazungu, misukosuko ya kutsakala na usalama ndo kudzatsangira ahenda biashara kugoha kuendereza shughuli zao kwenye eneo riro. Hata vizho adzeka wazi kukala tayari serikali idzandzisha harakati ya kujenga vituo zha polisi kwenye sehemu za mashinani kuhadzwa ko kudzala visa zha ukora kwenye eneo riro.
Pasipo na usalama inakuwa hakuna maendeleo yatafanyika, kwa sababu walinda usalama wakiwepo, watu wanaweza kuegeza vile ambavyo wanataka, kwa sababu huwezi kuegeza mahali ambapo hakuna usalama. Sehemu kama ile ya Bububu, ambapo pia nawashukuru wale ambao walipangilia mpangilio ule, waliweza kuweka ardhi ambayo kwa sasa tutaitumia bila kusukumana. Kile ambacho tunaomba ni tupate ua tu katika sehemu ile, ili wakati tukiwa tayari tutaweza kujenga kituo chengine.
Wakati huo huo, adzamala enyedzi kushirikianat'o na idara ya usalama kwa kupiga ripoti ndaho mandashuhudia visa zha uhalifu ili kuona kukala visa vizho vinazuliwa.
Muriko ra Kaya, kwa habari mohomoho uzihendzazo.
Hali ya wasiwasi idzaenea kwenye kidzidzi cha Mlekenye, eneo bunge ra Voi, kaunti ya Taita Taveta, baada ya tsui, fisi na simba kuvamia mifugo ya kwao na kualaga. Enyedzi a kidzidzi kicho manamba kukala k'ondo kahi ya aa ya kwao ao na nyama tsakani kuidzasababisha hasara bomu sana, si kwa mifugo tu, bali hata kwa mavuno ga mindani. Madzamba kiriro cha kwao kwa shirika ra nyama tsakani ra KWS kakidzasikirika na kugoshera kuhala sheria mikononi kuangamiza nyama ao ambao madzakala tabu maishani mwa kwao.
Sisi kama wakaaji wa Mlekenyi tunasikitika sana shauri ya kuhangaishwa na chui. Tumeanza kufuga mbuzi kidogo kidogo, ama mwisho wa siku huwa hatujui pahali huwa zinaenda. Usiku wa kuamkia leo asubuhi, jirani yangu Elizabeth Keke alivamiwa jana saa 4 za usiku na chui, ambao walikuja wakabeba mbuzi moja, wakaua kabisa na wakavuruta wakaenda nayo hadi juu mlimani. Sasa sisi wakaaji wa Mlekenyi tuna wasiwasi mwingi, maana huyo chui haswa anapita katikati ya miti na kuna watoto. Ama ombi la kijiji ni KWS iweze kuzuia wanyama wake, la sivyo wananchi wachukue hatua, wapambane na wanyama.
Na saa hiyo unajua sisi wakaaji wa huku vyoo vyetu viko nje. Hasa mimi je, nilikuwa naomba hii KWS ikuje iangalie masuala hiyo, mnyama mahali anajificha. Kama ni kuja kumwekea mtego, aje amwekee mtego, wachukue mnyama wao waende naye.
Hata vizho, juhudi zehu za kudima kunena na maafisa KWS kazidimire kufaulu.
Muriko ra Kaya, kwa habari mohomoho uzihendzazo.
Unaendelea kuisirikiza Radio Kaya, kitovu cha umwenga wa pwani husuriho na mizamahe kidogo, halafu nikupe habari za kimataifa.
Ni habari mohomoho uzienzazo kwenye Muriko ra Kaya.
Karibu. Rais wa Afrika Kusini adzatahadharisha kukala hali ya mlipuko wa virusi vya korona inenda kukala mbaya zaidi, wakati akitangaza kuusa masharti ama kuuswa kwa masharti ga kubaki nyumbani. Cyril Ramaphosa adzamba zaidi ya at'u 22,000 madzarekodiwa kukala na maambukizi wiki idziyokira. Hamwenga na gago, rais adzamba kukala sharti ra kutsambola ndze k'aridzautswa mwenga kwa mwenga. Watangaza kukala kuanzira tarehe 1 ya mwezi wa handahu, masharti zaidi gandadima kuuswa. Bwana Ramaphosa wakala akisumurira baada ya kampuni ya madini ntsini Afrika Kusini kwamba kukala ahendia kazi 164 kwenye mgodi wa dhahabu hehi na mudzi wa Johannesburg madzapatikana na maambukizi ga virusi zha korona. Tsi iyo idzathibitisha vifa zha at'u 429 muhadhi vivi kumbolana na COVID-19. Na kwa habari iyo bai kumbola ntsini Afrika Kusini, ndo narikamilisha Muriko ra Kaya kwa lugha kimidzi chenda awamu ya saa 10 ya mtserero wa dzuwa. Kumbukira kuna manji sana ambago undakala unakurehera, mana pia vivi naona matayari tayari kuriyahu kwenye wizara ya afya, ukilola kuriyahu dzidzini Nairobi kwenye dzumba ra afya, naona manadzitayarisha kabisa kudima kurihutubia taifa na kuhuelezea kala gaga maneno gakidze, ili hupate kumanya pia kuno upande wa virusi zha korona kundakala na habari za kinamna yani. Kwa hivyo manji undakala unakupasha haswa kwenye muktasari wehu kwa lugha kimidzi mwendo wa saa 11, na undapata habari zehu kwa ukamilifu pia mwendo wa saa 1 za usiku na saa 3 za usiku. Na zaidi ya gosini, unadima ukathuwirira habari zehu kwenye tovuti yehu ya www.radiokaya.co.ke, na pia kwenye mtandao wehu wa Facebook, Twitter na Instagram @RadioKaya. Namba ni mbera mbomu sana kwa kukala hamwenga naswi, zidi kuitegea Radio Kaya, na mino ni Beatrice Dama wa Kahindi.
Na hilo ndilo Muliko la Kaya. Kwa habari za mashinani kutoka kila pembe ya mkoa, taifa zima kwa ujumla na hata za kimataifa, usikose kusikiliza Muliko la Kaya.